E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. E Bwana uniinue. Naiona neema ya Mungu katika maisha yako. Kuna uwepo wa kimungu ambao unafanya kazi mchana wa leo. Kuna namna ambayo Mungu atatuma uwezo ndani yako, na uwezo ambao utakuja ndani yako sio kwa sababu ili ukae mahali unatakiwa ukae, ni kwa sababu ya kwenda kukuinua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Biblia inasema wakati Eliya anataka kupaa anaondoka, Elisha akamwambia, Bwana, ninahitaji upako wako mara mbili, double anointing. Alipomwambia anahitaji double anointing, Biblia inasema ya kwamba Eliya akamwambia Elisha, utakapoweza kuniona, you can see me. Wakati natwaliwa na Mungu naondoka, ndipo upako utakujia mara mbili. Ngoja nikwambie, wakati ukihitaji neema ya Mungu kwenye maisha yako, ni lazima ukubali kugharamika mara mbili. Lazima ugharamike maisha yako, lazima ugharamike akili yako. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa fedha yako yote na kwa mali zako zote. Maana yake wakati unajitoa, unagharamika kwa ajili ya Mungu, na Mungu ataachilia power ndani yako. Na wakati power inapoingia, hey, kuna mambo yatakuwa kama yalivyo. Mambo yaliyokuwa mwaka jana yatakuwa mengine. Mambo yaliyokuwa historia ya mwezi uliopita yatakuwa mengine. Lebrado shakapa. Inasema kuna mambo Mungu yatabadilisha. Yale yaliyozoeleka kwenye familia yako yatabadilika kwa sababu umekuwa mtu wa kugharama. Mungu anataka watu wanaogharamika, watu wanaokubali kugharamia maisha yao kwa ajili yake. Warumi 12 anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu mbele za Bwana, na hiyo ndiyo ibada yenye maana. Hey, mchana nataka nikwambie kwamba kuna mahali unapoingia kwenye kugharamika, Mungu atatenda jambo ambalo halijawahi kutendeka. Mungu atafungua mlango haujawahi kufunguliwa. Mungu atafanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Libra da shakapa. My name is Apostle P Kimonje. I want to tell you, oh, Mungu anakuja kwenye maisha yako, ana change historia yako, ana change maisha yako, ana change moyo na tabia ulizo nazo, ili mambo mapya yaweze kuingia. Hey, ninataka nikwambie kwamba Bwana anakujua kuliko wewe unavyodhania. Mungu anakutambua kuliko unavyodhania. Nataka nikwambie leo, sikutii moyo, ila nakwambia mambo yaliyo na hakika ya kwamba wewe sio wa kawaida, kwa jina la Yesu Kristo. Lekaparabusia Libra de shekepe. Ninahitaji kutabiri juu ya mtu mmoja. Nahitaji kumwambia mtu mmoja aliyekata tamaa, anayeona kila kitu kimefunga, anayeona milango imekataa. Nataka nikwambie huko mlango Mungu anaufungua. Paulo anasema iko milango ambayo imefunguliwa mizuri sana ya kufaa, lakini wako wengi wanipingao. Yoyote anayepinga mlango wako hatosimama katika jina la Yesu. Hataweza kuzuia mlango uliofunguliwa na Bwana. Yeye akisema ndio, nani wa kusema hapana? Hata akisema hapana, ni nani wa kusema ndio? Hata Ibrahim na Sara walizaa katika umri wa uzee. Nasema hata wewe unaweza kubarikiwa, hata wewe unaweza kuzaa kwenye majira yasiyotarajiwa, yasiyokubalika. Nataka nikwambie usikate tamaa, simama na usonge mbele katika jina la Yesu. Yeshakapa ramakeri abasaya. Ninatamka juu ya maisha yako leo, ninatamka juu ya maisha yako leo ya kwamba hutakuwa wa kawaida, ya kwamba hutakuwa wa kawaida. I prophesy ikaparabusa. Ninaomba juu ya mtu mmoja mchana wa leo, moyo wako ulioshuka hauombi, moyo wako uliokata tamaa uinuke tena kwa damu ya Yesu. Inuka mahali ulipo, kila roho inayokufinyilisha, nguvu inayokuzuia kutoka, eshakapa, achia kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya mwana kondoo, uachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo. I pray for you, uachiliwe kwa damu ya mwana kondoo, na neema ya Mungu ikufungue na kukuweka huru kuanzia leo. Mateso hayatakuwa juu yako, laana itakuwa juu yako, balaa litosimama juu yako katika jina.